Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وأنت خير الرازقين، وارزقنا فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين يا أرحم الراحمين. Ndugu zangu wapenzi wanadarsa ambao ni wapenzi wa Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama baada ya tahmidi, kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumerudi katika darsa tena baada ya siku ya jana kumzungumza mja muovu namna gani anaondoka katika uwanja huu wa dunia, na leo tunakwenda katika upande wa pili kumtazama namna gani mja mwema idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbali al-akhirah, namna gani anapokuwa anafanya sasa ile safari ya kutoka katika maisha ya dunia, kuondoka katika uhai wa dunia kuelekea maisha ya akhira. Kwa watu wenye mazingatio, ndani ya siku ya jana tumepata faida kubwa sana. Yule mwenye kuonyeka basi na aonyeke, yule mwenye kuzingatia basi na azingatie. Allah tabaraka wa taala yuwasema, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, hakika hii Qur'ani tumeifanya kuwa ni nyepesi kwa ajili ya watu kukumbuka, tumeirahisisha kwa ajili ya watu wawaidhike, tumeirahisisha Qur'ani kwa ajili ya watu waonyeke. Fahal min muddakir, je, yupo anayeonyeka kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala? Zimetokea hali nyingi sana zinazokuonyesha wewe Muislamu kwamba mtu huyu anaondoka, kuna jambo hapa katikati yake na kati ya Allah tabaraka wa taala. Imekuja habari mmoja katika watu, yeye alifikwa na hali hii ya kutoka duniani kuelekea akhira. Waliomzunguka wakawa wakimfanyia talqin, la ilaha illa Allah, na ndivyo ilivyoelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walioko pembeni wanamfanyia la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yule mtu aliyekuwa akiondoka duniani akasema, hila baini wa bainaha, Mwenyezi Mungu ameweka pazia kati yangu mie na hiyo la ilaha illa Allah, siwezi kusema. Ukichunguza maneno aliyoyasema wakati anawajibu ni maneno marefu sana, ukiangalia kwa wingi La ilaha illa Allah ni fupi, lakini haya maneno aliyosema, hila baini wa bainaha, nimewekewa kizuizi nisiweze kuisema hiyo la ilaha illa Allah. Alipoambia maneno hayo, waliokuwepo wakasema sadaqallahu alazim, hakika amesema kweli Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema katika surati Saba aya ya mwisho kabisa, aya ya 54, wahila bainahum wa baina ma yashtahuna kama fu'ila bi ashya'ihim min qabl innahum kanu fi shakkin murib. Wahila bainahum, Mwenyezi Mungu ataweka pazia kati ya kalimatu tauhidi na kati yao. Hila bainahum, Mungu ataweka pazia kabisa, wa baina ma yashtahun, na kile wanachokitamani wakifanye kwa muda huo. Kama fu'ila bi ashya'ihim, kama walivyofanyiwa jamaa zao waliotangulia, min qablu, huko zamani. Innahum kanu fi shakkin, hakika wao walikuwa katika mashaka, murib, tena shaka ya mahangaiko. Hivi ni vitu vilitokea katika macho ya watu na watu wakashuhudia kwamba mtu katika sakarati maut huwa anaitamani la ilaha illa Allah. Hila bainahum wa baina ma yashtahun, Mwenyezi Mungu huwa anaweka kizuizi. Utasema maneno yote, lakini la ilaha illa Allah katu haitotoka katika ulimi wako, madhali matendo yako ni mabaya. Tumuombe Mwenyezi Mungu husnul khatima, atupe mwisho mwema inshallah. Tuitikie amini Waislamu. Katika mifano iliyotangulia, chukua mfano mmoja tu wa imamu mkubwa kabisa, Imamu Ahmad ibn Hanbal. Yeye anahadithia zama alipofikwa na sakarati mauti baba yake. Alikuwa pembeni, yeye amechukua kitambaa anakitia katika maji, anamfutafuta jasho babake, kwa sababu mtu anaondoka huwa kuna kijasho chembamba cha sakarati mauti kinatoka. Sasa anafuta jasho la baba yake katika zile ndevu, sura yake, lakini kila anapomfuta baba yake anasema la, tafsiri yake hapana. Imamu Ahmadi akawa na tahayari, la, ninachokifanya mimi ni kosa, baba anakataa kitu gani? Alipokuwa akisema maneno haya la, anazimia. Alipopata fahamu akamuuliza, baba unakataa nini? Baba yake anamwambia Imamu Ahmad kwamba mbele yangu amekuja Ibilisi, ameng'ata kidole chake kwa masikitiko, kwa nini ananikosa? Na ndiyo Mtume alitufunza sisi Waislamu, katika kila jambo unalolifanya Ibilisi lazima aende front kuhakikisha lile jambo aliendi. Hata hapo umekaa katika darasa, Ibilisi yuko front, anakuonyesha mipango. Mbona unachelewa? Hivi haya mambo yanakusaidia nini? Mpaka katika sakarati maut Ibilisi huwa anapambana kuhakikisha huyo anayeondoka aikose la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Imamu Ahmad anamwambia, anaambiwa na baba yake kwamba sikuwa na kuzuia wewe kwa zoezi unalolifanya, isipokuwa alikuja Ibilisi nikamwambia la wabuda, naomba unikalie mbali wewe mal'un, uliyelaaniwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama mambo haya Mwenyezi Mungu anatuambia wa fi anfusikum afala tubsirun, je, kwenye nafsi zenu nyinyi hamuoni kwamba kuna mambo yanatokea, haijawa nafasi ya nyinyi kujirekebisha? Hapa tunazinduana. Nakupa kisa kingine kabla sijaingia katika maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala anayoyasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wanashitati nashta. Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika wanaotoa roho za waumini kwa upole. Chukua kisa kingine. Mmoja katika wanawake kazi yake maalumu ilikuwa ni kukosha maiti. Nchi za wenzetu kule wakosha maiti huwa ni watu maalum, hata wachimba kaburi huwa ni watu maalum, na baadhi ya nchi huwa kuna makaburi kabisa muaddatun, yameandaliwa. Nchi za wenzetu. Yule mama siku moja akaitiwa oda, njoo uoshe maiti wetu. Amefika, ameingia ndani, kaambiwa maiti ndiyo huyu, maji ya moto hayapa, kafur hizi hapa, perfume hii hapa, gloves hizi hapa, kitu gani kingine unaona hakipo? Akasema mimi naona kila kitu kipo, kila kitu kila kitu. Walipotoka wale watu wakafunga mlango kwa ndani, wakamfungia yeye na maiti. Kwanza ukaja mshtuko katika fikra zake, kwa nini unafunga mlango? Lakini akajipa moyo kwamba huenda hawahitaji mtu mwingine aingie ndani ayaone mambo yanayoendelea kwa huyu maiti, ibaki kuwa siri ya mimi muoshaji na yeye. Na ndivyo inavyotakiwa. Ukiona aibu ya maiti si vyema utoke ukitangaza, ananuka bwana kweli kweli, alikuwa ametoa jicho kweli kweli. Sasa fikra zikaja katika nafsi yake, kwa nini wamefunga mlango? Lakini nafsi ikamwambia tena, huenda hawa wanastiri aibu ya maiti wao. Basi wakati anaanza kufanya lile zoezi la kumkosha, tazama mambo yanayopitika kwa baadhi ya watu. Anashika ule mwili, ule mwili unamong'onyoka. Tukisema kumong'onyoka ni sawa na mtu ambaye kafia baharini kwa muda mrefu kisha maiti yake ikaonekana. Mwoshaji kastuka, anajaribu kufungua mlango, anamwambia jamani, nifungulieni. Wanamwambia shekhe, endelea. Kwa sababu alikuwa mwanamke, tutasema sheikhati, Mwanaume ni shekhe. Naambia sheikhati, endelea tu. Sasa kulikoni hii hali? Kila akijaribu kugusa pahala pengine, ile maiti inaonyesha kwamba inamongonyoka, lakini fikra na mawazo na mtazamo unamwambia mbona huyu amekufa asubuhi, hii hali inatoka wapi? Akaona ngoja nifungue sura yake, fungue kitambaa nitazame sura yake. Fawajadaha muswadda, akaikuta ile sura ni nyeusi sana. Ala sabili almithali, inaweza ikawa kama vile lami au mkaa. Kila akitaka kufungua ule mlango wa ahlul mayyit, wanamwambia Sheikh, atiendelea tu, kazi nyepesi wewe fanya. Basi akapiga moyo konde, akaifanya ile kazi, kisha akawaambia laqad faragtu, nimemaliza, fungueni mlango. Wanakuja ahlul mayyit, wenye maiti wao, wanaona yule bwana kaishafanya kila kitu, kisha mpamba kamaliza. Anawauliza sasa, kwa nini mmefunga mlango? Anasema we ni mwoshaji wa hehe. Tunazungumza kama kule nyumbani kwetu Kigoma, Mwoshaji wa hehe watatu wewe. Maana kuna muha aliibiwa siku moja kwenye treni. Taniwia radhi ndugu zangu. Aliibiwa muha, anamwambia muha mwenzie, ngo nimeibiwa kaka. Yule mwenzie anamuuliza unasema? Anasema Ngo nimeibiwa. Anamuuliza ngapi? Anasema he. Kwa hiyo nimekumbuka kidogo nyumbani kwetu. Anasema he. Yule mwenzie akamwambia ngo amekuibia 30. Yaani 30 shilingi 30. Anasema we ni mwehu 30, mimi nisikitike 600. Sallu ala nabi. Kwa hiyo tunarudi katika kisa chetu, anasema msemaji kwamba we mwoshaji wa watatu, kila aliyokuwa anakuja humu akimtazama tu yule maiti akijaribu zoezi anakimbia arudi tena. Tukamuita wa pili kajaribu kufanya zoezi kakimbia. Sasa tukaona huyu watatu tufunge huu mlango kwa nje, huyu naye atakimbia. Yule alipotoka mwoshaji kamaliza kazi yake, kaenda kwa mmoja wa wanawachuoni, anamwambia katika moja ya kazi ngumu nilizokutana nazo za uoshaji wa maiti ni leo, ana vitu viwili maiti niliyemkuta, mwili umeharibika, jambo la kwanza. Jambo la pili, sura yake nyeusi sana. Nini taawili yake? Nini undani? Unaweza ukasemaje shekhe juu ya hili? Shekhe anamwambia yule alikuwa na mambo mawili, yule mambo alikuwa nayo mawili tena aliyoamrishwa na Mungu ayafanye hajayafanya. Jambo la kwanza, kanat tarikatun lisalati fasuwidat wajhuha, alikuwa haswali, Mwenyezi Mungu akaifanya ile sura kuwa nyeusi. Wewe usiyeswali leo, angalia lisije likakufika hilo. Jambo la pili, mwili wake umeharibika. Kanat la tahtajib, alikuwa havai hijabu huyo, hastiri mwili wake. Qur'ani imetufunza yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Waambie, wa qul lilmu'minat yudnina alaihinna min jalabibihinna, ewe Mtume Muhammad, waambie waumini wa kike wafunike shungi zao, washushe vizuri shungi zao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao. Ndio maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Sasa huyu kaharibika kabla ya muda wake kwa sababu kanat la tahtajibu, alikuwa hajifuniki vizuri. Na twende na wake zetu ulimwengu wa leo vizuri, kwa sababu mwanamke anayejistiri leo, kundi la wanawake wenzie huwa wanahakikisha wanamzodoa, wanamsonga, wanamtia mikashikashi mpaka aache ile silsili ya Allah tabaraka wa taala. Tazama wanawake wengi wenye kufanya hivyo katika jamii ya wanawake wenzao huwa hawana raha. Sasa sisi iwe ni sehemu ya kuwatia moyo waweze kutekeleza lile. Leo humu mitaani mtu akivaa hijabu, huyu naye, huyu naye, huyu naye, tena wengine wakimwona sawa wafisha maasi hawa, yani zile akwal za kukatisha tamaa. Sasa Qur'ani inasema wa fi anfusikum afala tubsirun, yanayowakuta na yanayotokea kwa nafsi zenu hamuoni. Sasa tunarudi katika maneno ya Allah tabaraka wa taala anayosema wannashitati nashta. Mwenyezi Mungu anaapa kwa malaika wanaotoa roho za waumini kwa upole. Na tukisema upole, kuna kuwa na ikhtilafu tu kati ya wewe na mtu muovu, lakini kuna jambo lazima usikie kwamba kuna kazi sasa inafanyika. Kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alifika sehemu akasema, Allahumma hawwin alayya sakaratil mauti, e Mwenyezi Mungu nipunguzie maumivu ya ulevi wa kifo. Alisikia kuna habari inaendelea, pamoja na upole uliosemwa katika Qur'an, Lakini lazima kuna habari uipate. Sasa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema wanashitati nashta, anaapa kwa malaika wanaotoa roho za waumini kwa upole. Katika hadithi imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal abdal mu'mina, hakika mja muumini, idha kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbali al-akhirah, mja muumini anapokuwa anaondoka sasa duniani, maisha ndiyo hayo, bye bye, wa iqbali al-akhirah, na anaelekea akhira, nazala ilayhi minas samai malaika bidul wujuh, huyu huwa anafikiwa na malaika kutoka mbinguni. Malaika hawa sura zao nyeupe, sura zao zinang'aa, tofauti na tuliyosema jana. Wale wa jana ni sudul wujuh, sura zao ni nyeusi, lakini huyu mu'min Mwenyezi Mungu huwa anamteremshia malaika bidul wujuh. Hapo wamekwisha pita wale malaika wanaitwa mubashirat, wenye kumbashiria kheri. Qur'ani inasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika la takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Qur'ani inasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao walisema Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika hii dini, bitiba'il awamiri wajtinabi nawahi, kwa kufata maamrisho na kuacha makatazo. Tatanazzalu alaihimul malaika. Kabla hawajaja hawa wanaohusika na roho, huwa wanakuja wale mubashirat, wanakuja kumbashiria, wanamwambia alla takhafu, msiogope. Kama ni mmoja ataambiwa usiogope shekhe, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa abshiru bil janna, tumekuja kukubashirieni pepo, furahini kwenda peponi, allati kuntum tuadun, pepo ambayo mlikuwa mnaahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, wale malaika watasema sisi ndio tulikuwa vipenzi wenu katika uhai wa dunia. Kuna mtu leo yuko katika darsa, lakini vipenzi wake wako wapi? Mbinguni. Wala usisikitike wakati mwingine unapowaona watu wanakukaushia, wanakufungia vioo, hawakujali, hawakuthamini. Madhali anakuthamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika wake, jifahari kwa hilo, usihuzunike na maisha haya mafupi. Sasa wakishatoka wale wa kukubashiria hilo, wanakuja wale malaika wenye sura nyeupe kutoka katika mbingu. Kaanna wujuhahum shamsu, Mtume anasema jinsi watakavyokuwa wanang'ara, unaweza ukasema zile nyuso zao ni jua. Ma'ahum kafan min akfanil janna, malaika hao watakuwa wamebeba sanda miongoni mwa sanda za peponi. Jana tulisema kama mja kafiri, mja muovu, ma'ahum kafan min akfanil jahim, wanakuwa na sanda zinazotoka spesheli katika moto wa jahim. Sasa hawa wanapokuja kwa mja mwema wanakuwa pamoja na sanda katika sanda za peponi, wa hanutum min hanutil janna, wanakuwa pia na manukato miongoni mwa manukato ya peponi. Hatta yajlisu minhu madda albasar. Kanuni ni ile ile, wakifika kwa yule mtu anayeondoka huwa wanakaa pahala ambapo jicho la mtu linaishia kuona. Ndio kanuni yao, hawazidishi kipimo, wanamwachia kazi hiyo ya kuingia ndani na Toa roho malakul mauti. Wao ni wasafirishaji tu, matransporter. Fayajlisuna minhu madda albasar, wanakuja wanakaa sehemu ambayo jicho la mtu linaishia kuona. Thumma yajiu malakul mauti, kisha anakuja sasa malaika wa kifo, hata yajlisa inda rasihi, huwa anakuja kwenye kichwa cha yule mtu anayeondoka. Sheikh, nimekuja kuchukua amana. Ukiambiwa ipo siku utakufa, elewa ufanye ibada. Ukiambiwa siku utaondoka, elewa basi. Isifike ile siku Mwenyezi Mungu anasema kama tulivyosoma darasa ya juzi, yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yada, siku mtu atakapoona aliyoyafanya ndio unastukia kule. Kama mjanja stuka saizi. Mjanja anastuka mapema. Mjanja hasubiri jambo limeshafika hapa ndo anastuka. Sasa malakul mauti anakuja, fayajlisu inda ra'sihi, anakaa karibu na kichwa chake. Fayaqulu, anasema ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi nzuri we. Ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi nzuri, ikhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, leo toka kuelekea katika msamaha wa Mwenyezi Mungu na radhi zake. Yani ushaambiwa hapo kwamba wewe unaelekea, lakini ukiambiwa ikhruji ila sakhatin min Allahi wa ghadabi, kwamba toka uelekee katika hasira za Mungu na chuki, wewe umeisha. Lakini ukiambiwa ikhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, wewe umefanikiwa, kwamba toka uelekee katika msamaha wa Allah na radhi. Na ndiyo surati al-Fajr Mwenyezi Mungu anasema ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Muujiza ulitokea huu wakati anazikwa mwana wa chuoni wa umma Ibn Abbas, wakati wanamuweka katika kaburi yake palisikika aya hii ikisomwa bila kumuona msomaji. Ya ayyatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyekaa duniani ukatulizana, irji'i ila rabbiki, leo rudi kwa Mola wako, radiyatan mardiya, we mwenyewe umeridhia na umeridhiwa. Maana kuna watu wataondoka wao hawajaridhia wala hawajaridhiwa. Ye hataki na kule hawamtaki kwa sababu ni mshenzi, kwa sababu muda umefika lazima aende. Ataambiwa fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ingia katika waja wangu wema, ingia katika pepo. Sasa Israil anapofika kwa mtu mwema huwa anasema ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi nzuri, ikhruji ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, elekea katika msamaha wa Allah na radhi zake. Fatakhruj, basi inatoka roho yake. Watasilu kama tasilu alqatratu minas siqai, inashuka taratibu ile roho kama vile maji yanavyomiminwa kutoka katika kata bila tabu. Lakini kule kwa mtu muovu, jana tulisema huwa inang'olewa kama vile chuma chenye ncha nyingi kinavyong'olewa kutoka katika pamba au sufi. Lakini huyu mtu mwema, tasilu ruhuhu kama tasilu alqatratu min as-siqai, huwa roho yake inatoka kama vile maji yanavyotoka katika glasi. Fayakhudhuha malakul mauti, anaichukua ile roho. Fa idha akhadhaha, anapoichukua tu, lam yadauha fi yadihi tarfata ain, wale malaika waliokuja wakakaa umbali wa jicho linapoishia kuona, hawamwachii yule malakul mauti aendelee kuwa nayo mikononi. Wanaichukua ile roho, wanaipokea, wanaiweka katika ile sanda. Fayakhruju minhu, ile roho ya mtu mwema ikishatolewa, fayakhruju minhu ka atyabi nafhati miski, huwa inatokea harufu nzuri sana pahala hapo. Mimi na wewe hatuwezi kusikia, lakini yeye anayeondoka na viumbe wengine wanasikia harufu hiyo. Toka harufu nzuri wujidat ala wajhi al-ardhi, miongoni mwa harufu kama wewe ulishawahi kusikia ardhini harufu hiyo, basi ndivyo itakavyotoka kwa mtu mwema anapotoka duniani. Fayasaaduna biha, pale ndio wanaipandisha sasa hiyo roho. Fanya mazuri tu shekhe, fanya mazuri tu. Fala yamurruna biha ala malakin min almalaika illa qalu ma hadha ar-ruhu tayyib, huwa hawapiti katika kundi la malaika wakati wanapanda nayo, isipokuwa wale malaika huwa wanasema roho ya nani hii nzuri? Ma hadha ruhu tayyib, roho ya nani hii nzuri? Fayakuluna fulan ibnu fulani, mwenye roho hii bwana ni fulani ibni fulani. Kama ni Abdullah ibn Rashid ndio mwenye roho hii, kama ni Ali ibn Jumanne ndio mwenye roho hii. Ruhu fulan ibn fulan, hii ni roho ya fulani ibn fulani. Bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya, watatumia jina zuri ambalo walikuwa wakilitumia duniani kwa watu wazuri, hakubadilisha badilisha majina kama wale wengine. Watalitaja vile vile vizuri, kama ni Abdullah, huyu ni Abdillahi, roho ya Abdillahi, roho ya Said. Wala usione fahari jina lako kubadilishwa, kuharibiwa. Wala usione fahari kila unapokaa mpaka uache nembo, maana ndio tabia za vijana. Kijiweni utakuta tu akumbukwe Sid the Boy, yani kila mtu anapita anasoma tu, akumbukwe Dullah Mbabe. Sasa haya mambo yatakuathiri baadaye. Sasa ukiwa mtu mwema, roho yako inapanda. Wanauliza wale malaika, roho ya nani? Wanasema ya Abdillah, sio ya Dula, ya Abdillah. Ulilitendea haki jina. Wazee wetu leo wanatafuta majina mazuri wanatupa, tunafeli wapi? Yaani mzee kakaa anaenda kwa shekhe, mke wangu kajifungua, shekhe tafute jina, tafute jina. Shekhe anainama, anainuka na jina zuri, lakini linakuja kuvurugwa. Tumpe mwanao Said, tumpe jina lake Khamis. Wewe unaona lile Khamis baya, H H H ndio inafaa. Hapana bwana, turudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi wale malaika wakiulizwa roho ya nani, wanasema hii ni roho ya fulani ibni fulani, kwa jina zuri alilokuwa akitumia hapa duniani. Hatta yantahu biha ila samai dunia, mpaka wanafika nayo ile roho katika mbingu ya dunia. Wakishafika nayo, fayastaftihuna lahu, wanaomba wafunguliwe ili wapitishe roho hiyo. Fayaqulu lahu, naam, kuna jambo inshallah tunaendelea Fayastaftihuna lahu fayuftahu lahu, wanaomba wafunguliwe wale malaika wanayoipandisha hiyo roho. Fayuftahu lahu, basi watakubaliwa, milango ifunguliwe, roho hiyo ipite. Jana tulisoma kwamba mtu muovu, la tufattahu lahum abwabu samaa, hawatofunguliwa milango ya mbingu.
Lakini huyu mtu mwema, fayuftahu lahu, itafunguliwa milango ya mbingu. Fayushayi'uhu min kulli samain muqarrabuha ila samai allati taliha, kutoka mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya pili. Hawa malaika wa mbingu ya kwanza lazima waisindikize roho hiyo. Wakifika mbingu ya pili wanawakabidhi wale wengine, basi inakwenda hivyo hivyo, kama unavyoona leo msafara wa waziri au rais au mtu mkubwa unapotoka Mwanza, ukifika wilaya Misungwi wanapokea maafande wa Misungwi au Mwanza wanarudi. Wakifika kule Ungumalwa basi wanapokea wale, hao wengine wanafanyaje? Wanarudi. Na ndivyo itakavyosindikizwa roho ya mtu mwema. Wa mbingu ya kwanza wakiipokea wanaipeleka mpaka mbingu ya pili, wa mbingu ya pili wakiipokea wanaipeleka mbingu ya tatu. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu tujalie katika hao, mpaka wanaifikisha katika mbingu ya saba. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, pale Mwenyezi Mungu huwa anasema iktubu kitaba abdi fi illiyin, andikeni kitabu cha mja wangu katika watu wa peponi. Maana si hivyo, kama ingekuwa vinginevyo isingefika hii roho katika mbingu ya saba. Iktubu kitaba abdi fi illiyin wa aidu abdi ila qabri, kisha irudisheni roho ya mja wangu kwenye kaburi kule. Kwa nini narudi huko? Minha khalaqtuhum, kutokana na hiyo ardhi ndiyo nimewaumba. Wa fiha uiduhum, na katika hiyo ardhi ndiyo nitawarudisha. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na katika hiyo ardhi ndiyo nitawatoa. Na ndiyo Qur'ani inasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Minha khalaqnakum, kutokana na hiyo ardhi ndio tumekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na humo ndio tutakurudisheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ni sehemu nzito pia. Lilikuwa likitajwa kaburi mbele ya Amiri al-Mu'minina Sayyidina Uthman ibn Affan yabki, wa idha dhukira saa fala yabki. Kikitajwa kiyama ye hali, lakini akitajiwa kaburi anafanyeje? Analia. Faqila lahu ala dhalika, kaulizwa juu ya hilo, wewe mbona ukitajiwa moto, kiyama na kadhalika we hulii, lakini likitajwa kaburi unalia? Akawajibu akawaambia, kaburi inatisha jamani, na kinachonitisha mimi mule kaburini nitakuwa peke yangu, lakini moto kidogo naona kama kwangu kwake yeye, lakini kama kuna ahueni fulani, kwa sababu nitatazama kulia kuna mtu, nitatazama kushoto kuna mtu, mbele kuna mtu, kwa hiyo kuna kawingi fulani hivi kule, lakini humu nitakuwa peke yangu. Sasa hiyo ndiyo kaburi. Wal qabru sunduqul amal, na kaburi ndio sanduku la vitendo vyako vyote mule utavikuta. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hii roho ya mtu mwema irudisheni katika kaburi lake. Minha khalaktuhum, kwenye hiyo kaburi ndiyo nimewaumba, kwa sababu kaburi ni udongo shekhe. Minha, tokana na hiyo ardhi, khalaktuhum, ndiyo nimewaumba. Wa fiha uiduhum, na katika huo udongo ndio nitawarudisha. Wa minha ukhrijuhum taratan ukhra fatuadu ruhuhu, pale inarudishwa roho yake. Fayatihi malakani fayujlisani, na ye kadhalika watamuijia malaika wawili watamkalisha, kaa tunataka tuulizane.
Tayyib.
Fayakulani lahu man rabbuka, wanamwambia Mungu wako nani? Fayaqulu rabbi Allah. Huyu si kama wajana, huyu atasema moja kwa moja rabbi Allah, Mola wangu ni Allah. Ndio hao tuliowasema thumma istaqamu, wakawa na msimamo, wakasema la ilaha illa Allah, wakaisimamia. Sio la ilaha illa Allah unaendelea na shughuli zako, unasubiri mpaka pale utakutana na Waislamu wakati umepiga goti unaoa. Sema nimekubali kumuoa fulani kwa mahari. Mkiachana hapo mtakutana kule kwenye kuzikana. Ya Abdallah udhkuri al-ahda alladhi kharajta alayhi min dari dunya ila dari al-akhirah. Ndio tunakutana huko. Yaani unakutana wakati wa shahada, tunakutana na wewe wakati wa ndoa, tunakutana na wewe wakati tunakuzika. Uislamu gani huo? Thumma istaqamu, kuwa sawa sawa. Fata lolote uloambiwa na Allah fata, acha lolote uloambiwa na Allah acha. Sasa ataulizwa mtu mwema, man rabbuka? Atasema rabbi Allah. Fayakulani lahu, hawamcheleweshi, watamuuliza tena, wama dinuka, dini yako ni ipi? Fayaqulu dini ya alislam, atawaambia dini yangu ni Uislamu. Fayakulani lahu ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, unasemaje kuhusu jamaa huyu unayemuona hapa ambaye katumwa kwenu? Hakuna mtu atakayewekwa katika kaburi asiletewe picha ya Mtume Muhammad. Zimekuja riwaya sahihi kabisa. Kwa hiyo na huyu mtu mwema ataulizwa, ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, haya unatuambiaje kuhusiana na huyu aliyetumwa kwenu? Fayaqulu huwa rasulullah, mja mwema atajibu moja kwa moja kwamba huyu ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Fayaqulani lahu wa ma ilmuk, watamuuliza umejuaje shekhe? Umejuaje shekhe? Wa ma ilmuka? Mja mwema atasema qara'tu kitab Allah, nimesoma kitabu cha Mungu mie. Qara'tu kitab Allah, nimesoma kitabu cha Mungu. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Nimesoma kitabu cha Mungu kinanithibitishia Muhammadun Rasulullah, Muhammad ndiyo mtume wa Mungu. Na katika aya iliyokusanya herufi zote kuanzia alifu, b, t, f, j, h, kh. Tunasoma kama tulivyokuwa tunafundishwa zamani, eh? Sio ndio ukishakuwa shehe basi ndio unahama inakuwa al-alifu, al-ba'u, at-ta'u, ath-tha'u, al-jim. Wewe ushatoka kule. Tukumbuke na zile enzi, zile za Abu Tauthi, Jaiha Khudauthi. Nilipigwa sana humo mimi. Shehe nakumbuka. La mbele unapeleka nyuma, la nyuma unapeleka mbele, unashangaa mkwaji umetua mgongoni. Leo ukimpiga fimbo moja mwanao tu, kesho haji tena. Na kesi ya mzazi inakuhusu. Maana hizi sehemu usipotuliza akili zile, ana auna una aina ina anu. Humu nimepigwa sana humu. Hayo tunakumbuka Sheikh. Sasa katika sura ambayo imekusanya hurufu zote ambazo zinaitwa hurufu alhijaiya. Ukisikia hurufu alhijaiya ni zile alifu, b, t, huwa ziko 28. Zinakwenda kwa idadi ya manazilil qamar, vituo vya mwezi. Qur'ani inasema wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim. Huu mwezi tumeuwekea vituo, unakwenda unakwenda, ukimaliza vituo vyake ukiandama tena unakuwa kama vile kuti la mtende la kale. Sasa vituo vya mwezi viko 28 na hizi alifu b t ziko 20 na ngapi?
28. Usirudie tu. Ukifika kule lamu alifu, alifu ipo ulishataja na lamu ulishataja, ukihesabu umekosea. Usije ukaniambia shehe, mbona ziko 30? Kumbe umeweka na ile lamu alifu eh? Au ile hamza. Hamza ndio alifu yenyewe ile ile. Kwa sababu ukisema hamza fatha lazima usome a. Alifu fatha utasoma a, ndio ile ile. Kwa hiyo ziko 28. Sasa katika hii aya Mwenyezi Mungu anamthibitisha Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ni mtume wake, katumia herufi zote. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum. Na kwa nini katumia herufi zote? Wakati mtume anataka kufanya umra, ile Maka bado iko katika mikono ya makafiri. Walimzuia mtume kuingia Maka kufanya umra, na wakasema tuweke kwanza mkataba sisi na wewe, kuna hili na hili na hili na hili lazima tulifanyie kazi. Katika ule mkataba mtume unaandikwa pale juu ulisema Muhammadur Rasulullah. Mmoja katika wajumbe wa Makuraishi anaitwa Suhaili ibn Amr, yeye akasema hii Rasulullah tuondoe, andika Muhammadu ibn Abdillah. Kama ungekuwa we ni mtume wa kweli tusingekuzuia kuingia humu kufanya ibada. Sisi hatuamini kama we mtume, futa hili neno Muhammadu Rasulullah. Mwenyezi Mungu akashusha surati al-Fath kuthibitisha ule utume kwa kutumia herufi zote. Ukiambiwa kwamba Mtume Muhammad ni kipenzi cha Mungu, ni kipenzi kweli kweli, anamthibitisha kwa maneno ambayo ndani yana herufi zote. Ukitafuta herufi yoyote katika surati al-Fath, inna fatahna laka fathan mubina, nenda kwenye hii aya ya mwisho utazikuta herufi zote zipo. Huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunarudi tusije tukatoka sana katika hadithi yetu ya mtu mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha ile roho irudishwe. Rudisheni hiyo roho, kwa sababu katika ardhi hiyo ndiyo nimewaumba, na kwenye ardhi hiyo ndiyo nitawarudisha, na katika ardhi hiyo ndiyo nitawatoa kwa ajili ya siku ya Kiyama. Basi ile roho inarudishwa. Wanakuja wale malaika wanauliza maswali, anajibu kwa ufasaha. Anaulizwa kuhusu Mtume Muhammad, anasema huwa Rasulullah. Umejuaje? Anasema qara'tu kitab Allah, nimesoma kitabu cha nani? Cha Allah. Fa amantu bihi wa saddaqtu, nikakiamini nikakisadikisha. Fayunadi munadin, pale itatoka sauti ikinadi minas samaa, an sadaqa abdi, kwamba mja wangu kasema kweli, mja wangu kasadikisha. Fa afrishuhu minal janna, muandalieni sehemu peponi. Afrishuhu minal janna, muandalieni sehemu peponi. Wa albisuhu minal janna, na hapa alipo mvalisheni mavazi kutoka peponi. Leo mnaweza mkawa mnashangaa, unaweza ukamfukua maiti aliyekufa miaka 50 iliyopita mkasema yuko na sanda yake vile vile na manukato vile vile. Huenda ile sio sanda yenu shehe. Shekhe, huenda sio sanda yenu, huenda ile ni sanda nyingine Mwenyezi Mungu ameileta kutoka peponi na manukato kutoka peponi. Nini kafanya? Thumma istaqamu, wamekuwa na msimamo katika maisha yao ya dunia. Hawakuishia Ramadhani tu wakasambaa, istaqamu, wameendelea na hiyo dini. Wewe unadhani huu mwitiko na hizi darasa tunazotoa hapa kama zingekuwa zinafanyika katika masiku mengine, mwamko wa dini ungekuwa mkubwa sana. Na huenda hivi vilabu vya pombe vinavyotuzunguka hapa visingekuwepo kama tungekuwa na mwamko huu.
Lakini watu Ramadhani ikiisha, wameridhika. Wakati mtunzi katika Tabaraka Dhul Ula na maneno yake anasema, wala taqna bi aqdahin sighari fasaqil qaumi huwa rabbul anami aidi ya rabbana shahra saada alaina bil fadaili waziyada. Elewa maneno makubwa hayo. Wala taqna bi aqdahin sighari, usiridhike kwa vikombe vya kahawa. Yani wewe hapa ukichukua kwenye Ramadhani ukakimbia ni sawa umechukua kikombe cha nini? Cha kahawa. Wala taqna bi aqdahin sighar fasaqil qaumi, kwani mmiminaji huwa rabbul anam. Nenda na pipa shekhe. Sallu ala nabi. Ndio maneno. Lakini mtu akichukua katika Ramadhani kidogo tu karidhika. Sasa mwenye hii Tabaraka anakuambia wala taqna, usitosheke bi aqdahin sighari, kwa vikombe vidogo vidogo. Fasaqil qaumi huwa rabbul anam, anayemimina bwana ni Allah tabaraka wa taala. Chukua pipa, chukua ile masimtenki, vuna kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mtume anasema wayufsahu lahu fi qabrihi madda albasar, kaburi la mtu huwa linatanuliwa pahala ambapo jicho lake linaishia kuona. Mtu mwema. Jana tulisoma linambana hata takhtalifa adla'uhu, linambana mpaka mbavu zinapishana. Lakini huyu fayufsahu qabruhu madda albasar, huwa linatanuliwa lile kaburi. Wayatihi rajulun hasanul wajhi, pale ndio anakuja sasa mtu mwenye sura nzuri. Jana tulisoma mtu muovu anaijiwa na mtu mwenye sura mbaya. Huyu mtu mwema, yaatihi rajulun hasanul wajhi, hasanu thiyab, nguo zake nzuri, tayyibur rih, harufu yake nzuri. Fayaqulu, anasema abashir billadhi yasurruka, nimekuja kukupa habari nzuri Sheikh. Abashir billadhi yasurruka, nimekuja kukupa habari za kukufurahisha. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndiyo siku yako uliyokuwa ukiahidiwa na Allah tabaraka wa taala. Fayaqulu man anta, yule aliyezikwa au aliyoko kaburini atasema we ni nani? Fawajhuka, na uona uso wako, alwajhu yajiu bil khair, ni uso unaoleta bishara nzuri kwamba kule mbele kuna mafanikio. Alwajhu alladhi yaji'u bil khairi ta'rifuhu tu, uso ambao unaleta khairi huwa unaujua tu. Mtu anapofanya jambo zuri huwa anaonekana tu, mtu anapomeki huwa anaonekana tu. Sasa tauliza, mbona sura yako yaji'u bil khair? Fayaqulu, atasema ana amaluka as-salih, mimi ni vitendo vyako vizuri, Mwenyezi Mungu kanitengeneza. Liujalisaka, ili nije nikae na wewe. Huwa anisun man la anisa lahu, Mwenyezi Mungu ndio anamletea mtu wa kusema naye, mtu ambaye hana wa kusemezana naye. Akishaambiwa hivyo, fayakulu, atasema rabbi aqimi saa, rabbi aqimi saa, ewe Mola wangu kilete kiyama, mbona tunachelewa? Lakini mtu muovu yeye atasema rabbi la tuqimi saa, Mola wangu usikilete kiyama. Lakini mtu mwema yeye atakitamani kiyama kije ili aende katika janna. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao wanausikiliza maneno na kufata yaliyo bora mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao makaburi yetu yatakuwa katika viwanja vya pepo, sisi na wake zetu na watoto wetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.